Tusamehe.
Sorry for what? Sorry for yourself.
Unajua they had all the time. Walikuwa na a lot of time.
Kenya, they were busy pushing me.
Hey.
That's fine. Fact, you're still standing instead of kneeling.
Kwani mimi sio wanadamu?
You should be down, my dear.
Mimi kitu ambacho nakwambia kijana wangu, mimi nataka niwaache hapa walali hivyo. Walie hivyo kwa sababu kama wataki kubadilika, wataki kusikia. Mimi nataka muongee na wao, msikizane.
Daktari, please.
Tafuta hapo.
Daktari, please.
Mnaomba msamaha. Mnaomba msamaha kwa njia gani? Mumetuita mganga. Kitu ya pili, dada yako ananisukuma kama mimi ni mtoto. Aliona mimi ni mtoto. Sasa siwacha gharamikie ujinga.
Yeah, and busy touching my jacket. Fighting. Ati, hey, who are you? Now look, who are you?
Defending each other in wrong ways.
Mimi nataka niwakoseshe macho.
Daktari, ishe tu hapo.
Watuonyeshe waache kuona.
Yeah.
Tusamehe, tusamehe kwa hilo.
Daktari.
Remove their eyes.
Tusamehe kwa hilo, tunaomba msamaha.
Ungeambia dada yako mapema.
I think
Wakati tunakwambia kueleza dada yako unakuwa kichwa ngumu.
Kuna wakati mimi wanaambia mtu unapoanza kazi na daktari ama unapokutana na daktari ni wewe ndio mwenye makosa, ujue wewe daktari ni mtu aina gani. Kama amekupa funzo mwanzo, uchungane, sababu utaongea na vitu na vitu zitakwenda vibaya. Utaongea mabaya ni atakurudia mwenyewe, kwa sababu hakuna vile utaniongelesha vibaya ufikirie mimi itanidhuru, wewe ndio ndakudhuru.
Ati mwenzako aje? Hey, such thing.
Hata ni
Is he your type? Look at him.
Anakuwa hizi nywele. Na nywele.
Look at the side chick.
Anajaribu komboleza.
Finally. Who won the game?
Unajua mtu akianza kuleta hiyo mdomo na mimi unajua huwa sipendi mtu wa kunishika. Sijui huyu ndio mtu wa kwanza naona ni kama amenishika. Lakini hiyo kunishika ananishika ndio nataka nimuonyeshe ananishikia nini.
Unajua mimi nimeshangaa nifanye kwa sababu nimejua tu atakuja kujua wakati wake ukifika.
Unajua huwa wanasemanga majuto ni sasa huyu mdomo wake imekuwa ikichemuka sana.
Majuto,
Sasa mimi nataka nimuonyeshe ile njia ambayo inastahili. Kwa sababu unajua mwanamke mkumbavu ni mkumbavu tu. Na mdomo mingi inakuja kufanya kitu ambacho si kizuri.
Sister yake Lanez umekuja tu yani.
Lanez umepiga kelele ya kutosha. Unajua nimekuwa katika kazi, naona unatukanwa sijui nini, unaulizwa where are you, where are you?
In fact, they don't know my profession. They are just busy fighting me.
Ana protect tu dada yake. So mtu anapatanga tu adhabu yake kulingana na zile vitu ambazo anafanya.
Nataka ajue daktari ni nani.
Look at the work of my doctor.
Ati daktari ni nani? Ndio hiyo.
Acha.
Acha.
Siwezi wachilia mpaka hiyo mdomo alikuwa anafanya.
Ah, Lanez, mimi wakati mlikuwa mnakaa unasema huyu ni nani?
Acha.
Sasa Mnakuja hapa mnaanza kupea.
Siwezi wacha.
Hakuna, I'm sorry for what? I'm sorry for what? Ah ah.
Atakaa hapo chini.
I'm sorry for what? Ah ah, wacha kumshika, I'm sorry for what?
Mimi sipendi mtu wa mdomo.
Wakati mlikuwa mnakaa hapo eh. Please for what? Please for what, Peter? Please for what, Peter?
Eh?
Mdomo mingi.
Peter na Peter. Please for what?
Mhurumie tafadhali.
Ah ah, Peter, chana.
Lanes, kumbe ulikuwa hivi.
Eh?
Eh? Lanes, kumbe ulikuwa hivi.
Si mlikuwa mnajifanya wewe refu. Then why are you busy crying?
Eh. Haya mlie wakati mlikuwa mnasema nini nini sasa hivi imeshawapata. Eh?
Unajua mimi nachukia mtu kuniita mganga.
Huyu ndio mchukua pesa dadangu mkaanza kula naye huyu. Huyu.
Stop holding on.
Huyu.
You are dirtifying my jacket.
Ah, wewe wacha kumshika wewe. Piga magoti hapo chini umuombe kama uko hapo.
Tafadhali.
Ah, ah, Peter, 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 please.
Sikiza yenye anasema kwanza. Sikiza yenye anasema. Sikiza yenye anasema kwanza.
Oh.
Go on.
Sikiza.
Yes, I'm sorry.
Go on.
Yes, Peter, your slay queen is busy crying.
Nashangaa kumbe ulikuwa hivi.
Continue.
Kumbe ulikuwa mchawi.
Hey, I'm sorry.
Na bado ndio mumeanza. Ndio mumeanza.
Na bado.
They were dirtifying my jacket.
Tusamee tafadhali.
Na bado.
Aki, I'm sorry.
Tusamee tafadhali. Tusamee.
Sorry for what? Sorry for yourself.
Unajua they had all the time. Walikuwa na a lot of time.
Kenya, they were busy pushing me.
Hey.
Dirtifying my jacket.
The time you are given a chance now.
Hao walipewa chance walete vitu zingine.
Please, please. Samehe dada yako. Samehe.
Eh?
Lanez, I'm sorry.
Naona sasa wamekuja kuingiza dada yao kwa vitu ambazo hakustahili kuingia.
Hata dada yake hausiki hapa.
Hmm? Na atakuja.
Unajua mimi ni hiyo mdomo, hiyo mdomo
Sister, come and help me.
Aha.
ndio mdomo ndio mimi huwa nakataa.
Thanks, my brother.
Yeah.
Mtu anapiga mdomo nini ananisukumanisha, alikuwa anafikiria mimi
Mm.
Sasa ndani atakuokoa ndo huyu hapa.
ni rika yake.
Ndo huyu.
Umwokoe.
Mupeleke.
Msamee basi, msamee, msamee.
Uende na yeye.
Lanes, msamee.
Peter.
Na mjue kila mtu hapa
Msamee.
I need forgiveness, but I need my money.
she deserves to know the truth. She deserves to know the truth.
Lanez, I'm sorry. Aki, please. Please, Lanez.
Sorry for what happened.
Sorry for yourself, young man, young lady. I'm sorry for yourself.
Peter.
Sorry.
Peter shwari nini ilikuingilia Peter?
Sasa tunaomba msamaha, ndo tumeomba msamaha.
Nakuuliza tu Peter, nini ilikuingilia? Ona dadangu tu, ona muone tu.
Ndo tumeomba msamaha saa hii.
My brother.
Muone na uone huyu.
Leave them. Let them just be continue crying.
Sasa
Yaani hamna huruma, hamna huruma.
Oh, Roma, in fact, you're still standing instead of kneeling.
Kwani nyinyi sio wanadamu?
You should be down, my dear. You should be just busy begging.
mimi kitu ambacho ndakwambia kijana wangu, mimi nataka niwaache hapa walali hivyo.
Mhm.
Yes.
Walie hivyo kwa sababu kama wataki kubadilika,
Yes, doctor. You are right.
Eh.
wataki kusikia. Mimi nataka muongee na wao, msikizane, hata nitafuta hapo.
Aki daktari, please. Daktari, please.
Unajua ile kitu inanishangaza kutoka mwanzo,
Kwa nini dada yako anapigia mdomo?
Aki daktari, please,
Tumeomba
bado
tunaomba aki daktari.
msamaha.
wanaendelea kuitana sisi ni waganga.
Kwani nyinyi sio wanadamu msikie?
Si ati nini?
Waganga wachawi.
Hmm?
Daktari, please.
Unajua msamaha ndio mtaomba.
Mm.
Msamaha mtaomba. Mimi ungekataza dada yako mapema zaidi kabla haijakuwa hivyo.
Yeah.
They were busy touching my daughter, busy fighting me.
Sawa, tunaomba msamaha kwa kukushika.
Aki daktari, pole kwa kushika.
Yeah. Unajua ndio sijakataa mimi huwa sishikwangi vile dadako ananisukuma kama mtoto mdogo.
Daktari, pole. Daktari, Aki pole daktari.
Kulingana na kazi yangu huwa sipendi hiyo madharau.
Pole. Sawa, pole basi.
Tunaomba msamaha basi.
Unajua nini kitu?
Kwa hilo.
Unajua ndio kitu mimi nitawaambia.
My daughter. My daughter. Thanks for doing this. Let them just continue crying till the day that they will pay my money.
Mimi nataka
Because they're just pretending they are crying.
Sawa basi, sawa. Sawa, mwambie atoe kitu amemfanyia huyu.
And you're still talking nyawa. Huh?
sasa nimtoe vitu namfanyia aje? Mimi siwezi mtoa hiyo vitu saa hii kwa sababu yeye mimi nataka niwaache naye mulie hapa mumalize.
Hey.
Sababu hakuna vile mnaweza kutupa.
Daktari.
Kwanza mimi nachukia kitu ya kwanza kuitwa mganga. Mnatuita wachawi. Sisi ni
Sawa,
Aki pole.
wachawi.
Aki poleni please.
pole kwa hilo basi, pole kwa hilo.
Na sisi si wachawi.
Pole Lanez.
Pole kwa hilo.
Hmm?
Aki pole.
With my profession.
Since
Pele, pele Lanes.
Pole Lanez.
Calling
Pele
day one,
me witch.
Lanes.
since day one, since day one mmekuwa mkisema oh, nyinyi ni wachawi, Lanez ni mchawi.
Calling me witch. Huh. And themselves, they are witches. They are practicing witchcraft.
Wakati mwingine
Okay, tunaomba msamaha kwa hilo basi.
wanakuwa wagumu sana kuelewa mambo, wanajua lakini wanajifanya hawataki kuelewa.
You know what, young lady?
Unajua mngekuwa mwanzo mmetulia.
Cry for your sister. Eh? She's dealing with the wrong person.
Sawa,
Hey, go and cry to her.
Kwanza unajua hata ungekuwa namba daktari wako mche dada yako.
tumekubali, tumekubali. Tumekubali basi.
Saa hii wewe utagaramika kwa ujinga mko nayo. Si mmesema sisi ni waganga. Sasa sisi waganga unajua
Daktari, aki pole daktari.
Tumeomba msamaha na tunaomba msamaha.
I'm sorry.
ni hivyo ndio mnawauliza vipi? Mnaomba msamaha. Mnaomba msamaha kwa njia gani? Mumetuita mganga. Kitu ya pili, dada yako ananisukuma kama mimi ni mtoto. Aliona mimi ni mtoto.
Anakufuta, my daughter.
Sawa basi.
Sasa si wacha garamikie ujinga.
Yeah, and busy touching my jacket. Fighting. Ati, hey, hey, who are you? Now look, who are you? Tell her.
Defending each other in wrong ways.
Mm.
Aki poleni.
Sasa yake laiti angalijua ukweli ambao
Wakati
Pole,
dada yake
mlikuwa mnakula pesa mnafurahi nini nini.
pole kwa hilo.
Mlidhani wakati yenu itafika. Peter. Peter.
You're wasting, you know what, my brother?
Na kasaidi chikake sija kaone.
On.
Peter, kitu ambacho mimi ningekwambia, nilikuwa nimekuambia vizuri.
Mm-hmm.
Leta vitu za wenyewe, tumalizane, uende kwa njia mzuri. Na mimi huwa nakabidhi mtu adhabu na nikakwambia nisikutafute. Nikikutafuta utalia. Na ndio nimekubidi nikutafute kwa sababu ungetaka kutafuta, hata ungepigia Bi Kenya simu mwambie ndafuta daktari, nataka kuonana na daktari ama nataka kuongea na daktari.
na unajua the more
Ungenitafuta na mimi tujue tuweze kuwasilisha mambo yetu na kila kitu kiweze kukaa katika njia ambayo inastahili.
You're delaying my daughter.
Lakini
He has to
Sasa fanya aje?
uko hapa
work.
Ndio tunaomba msamaha kwa hilo, kwa yenye imefanyika, kwa yale yenye amefanyika.
unajua sasa ni ile vile msamaha mtaomba, lakini kuwatafuta tumewatafuta. Bado tunawatafuta.
yani mmekuwa kichwa ngumu, yani hamtaki, yeah.
Wanajaribu kutoroka.
Leo tutawasikiliza.
Mnatoroka mnaenda wakijia.
Mnajifanya you are hard people to get.
Tutawasikiliza.
Hmm?
Unajua ile kitu ambacho sijawaambia. Tunataka tuhakikishe tumefika mpaka kwao kwa boma.
Kwa boma.
Mpaka tupate babake.
Mm-hmm.
Na tukabidhi stakabadhi babake. Kwa sababu hizo stakabadhi ziko kwa babake.
Ehe. Kwa hivyo ziko kwa babake.
Babake ndiye ako na hizo vitu.
So you mean the father has my logbook?
Ako na kila kitu.
Alipewa, walikimbiza wakapeana hizo vitu kama parcel kwenye gari. Zikafika, mzee akachukua. Mzee ajui kitu kinaendelea. Yeye analipewa tu vitu atuwekee hizo vitu. Sasa nataka mzee kesho ndiye ajue mbivu na mbichi. Na hata bila kupoteza wakati nitahakikisha tumefika huko. Hata kama watalala hapa walale, lakini mimi nitahakikisha tumefika pale. Huyo mzee tunataka tuaibishe. Huyo mzee ajue kenye watoto wake wanafanya. Na tena mzee akiwa kichwa ngumu atapatana na kile ambacho anataka. Mimi sipendi kupoteza wakati.
So
na huwa sipendi mtu ambaye anajifanya
Usiendelee kufanya hivyo, usiendelee kufanya hivyo.
Kwa sababu
Msamaha basi.
Mimi nataka niwakoseshe macho.
Daktari, ishe tu hapo.
Watuonyeshe
Tusamee, tusamee kwa hilo.
Daktari.
Tusamee kwa hilo, tunaomba msamaha.
Ungeambia dada yako mapema.
I think
Wakati tunakwambia kueleza dada yako unakuwa kichwa ngumu. Sasa hivi unasema oh, daktari usifanye hivyo. Watolee macho. Waone.
Unajua hawakusoma kupitia ile adhabu ambayo ule mganga wao alipewa.
Mganga wenyu niliwaonyesha hamkufuata. Sasa
Hawakusoma. Sasa hii inafikia ni kama mtasoma sasa kupitia baba yenu, kwa sababu inakuwa ngumu sana kwenu kuelewa na kufafanua mambo vile iko.
And they are just busy wasting the time of my daughter.
Sasa walitorokea huku wakidhani hawatapatikana.
Hawatapatikana.
Kwa hii dunia ni wapi utaepa Mungu? Kwa hii dunia ni wapi utaepa?
East, west, we will find you.
Wako anakuja mahali kama huku.
Kuna wakati mimi wanaambia mtu unapoanza kazi na daktari ama unapokutana na daktari ni wewe ndio mwenye makosa, ujue wewe daktari ni mtu aina gani. Kama amekupa funzo mwanzo, uchungane, sababu utaongea na vitu na vitu zitakwenda vibaya. Utaongea mabaya ni atakurudia mwenyewe, kwa sababu hakuna vile utaniongelesha vibaya ufikirie mimi itanidhuru, wewe ndio ndakudhuru. Na ile shida ambayo ulikuwa unapitia utaipitia mara tatu ya hiyo.
Yeah.
Kwa sababu mimi huwa sipendi mtu kuongea vibaya, na leo ni lazima kitu yenye iko na ndaregesha kwako uipitie mara tatu, uipate adhabu ambayo inatakikana. Ndio siku ingine unapofanya kazi ama unapokutana na mtu fulani ukuwe na limit ya mdomo wako.
Yeah.
Sababu mdomo ni kitu kidogo sana, ama ulimi ni kitu kidogo, lakini maneno ambayo yanaweza toa ni mambo makubwa
Ni makubwa zaidi.
Sasa au wamefanya kuongea, dada yake ametupa maneno nini nini, lakini kwa hiyo mdomo ya sasa hivi ndiyo yako Yamemkuta hayo.
Ndio yamemkuta hayo.
Kwa sababu sasa nini, dada yako ameongea kwa dakika 2, wewe umelia kwa madakika 5. Hiyo ndio kitu ambacho inatakana ukuwe na utofauti. Ungekanya dada yako
Mapema.
Tusamee basi kwa hilo.
The earlier the
Tumeomba msamaha. Hivyo kama ni watu wenye mtaelewa, mtatusamea pia.
kwa maanisha tuelewi.
Sasa Wewe unaomba msamaha kama bado unamshika huyo.
Kutoka kitambo.
Hiyo ni msamaha gani? Unataka kusamehewa aje kama bado unamshika huyo?
You know what, my brother? Let him continue having the side chick. What I need is my man. I am not here for the sleeping. I'm not fighting for him. I just need my money.
Arudishe pesa zake, anajua we mwenzangu, ona pita.
Ati mwenzako aje? He, such thing.
Hata ni
Is he your type? Look at him.
Unakuwa hizi nywele. Na nywele.
Look at the side chick.
Anajaribu komboleza.
Finally. Who won the game? You thought that you will just feed on the Lanez money. You will keep on busy feeding on it. So it is higher time for you to be good, return back the money.
Sasa mlikuwa mnatoroka nyumbani kuja kufanya nini? Peter.
Tumekuja huku, tumekuja kupatana na msasi.
Sasa mzazi, mlikuwa mnakuja kupatana na yeye ndo awapange vipi? Ama mlikuwa mmekuja kurenew how now to fight daktari ama how to fight the powers of God?
Yeah, tulikuwa tunakuja kumweleza yenye inaendelea hivyo.
Sasa angewasaidia na nini? Kwa sababu yule mganga ambaye mlikuwa mnatumia nyinyi wote yake ishaisha hivyo.
Tumekuja tumwambie, unajua ni msee mkubwa pia. So
Kwa hivyo kumaanisha pia yeye anafanya mambo ya ushirikina.
Why?
Mtu mkubwa.
For you people. Very, very
Yaani na cha kushangaza zaidi mnatoka area moja, kwa hivyo mnajuana kwa vilemba. Mnajuana kwa vilemba nyinyi wenyewe mwenyewe, yani mnajijuana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Mlishikana tu yani mumalize Lanez. Ndio maana pale kwa nyumba pale mlikuwa mnataka kumumaliza. Mlikuwa mmeingiza picha yake katika chupa, yani mlikuwa mnataka mfinyange, mlikuwa vipi na hivyo ndio inasababisha pia mnaona mnaingiza watu wengine kama hao kwenye matatizo ambayo hawastahili kuingia. Na sasa hivi mkiendelea hivi ukweli wote utakuja kujulikana kwamba yale maovu yote mmetenda.
Hata nimeshindwa.
Sasa kama Precious na mamake walishirikiana wakaangamiza babake, walishirikiana wakaangamiza mtoto wake.
Umeshindwa nini?
Hii ni maisha gani na mnaelekea wapi?
She went ahead. She wanted to kill me.
Ama ni nini inakuanga nini furaha ya kuua? Kweli kuua kuna furaha kweli katika mauaji?
Yes, Peter.
Ama katika ulimwengu wa giza na ushirikina, ni faida gani wanga mnapata after kuangamiza watu wa familia, kuangamiza watu ambao ni innocent?
Kwa hiyo hii pesa sasa ni ile tunatumia kimaisha sisi. Ya, ule mtu anajaribu kudefend kidogo, ndio hivyo anakutana.
Mlielezewa vizuri. Kesho leteni logbook na karatasi za nyumba, lakini nyinyi mkajifanya kichwa ngumu, mnajua kila kitu, eh? You are ahead of everyone. Mkaamua muje mtorokee huku, ona yanayowakuta kwa misitu.
Kwa hili yenye imetokea tunaomba mtusamee, na tukae chini tuongee.
Eh? Am I your level?
Ingekuwa ni kuongea, tungeongea kitambo wakati tuliwapata.
Wewe rudisha pesa, rudisha logbook, rudisha vitu zote kwanza ndio.
You know what, Bikenya?
Naweza kusamea.
I don't have time to waste, to get seated,
We don't have time.
Just to talk with these people. I don't have such time.
Time tulikuwa nayo ya kuongea kitambo sana. Airport walianza chaos huko airport. Eh? Wakakosa tension.
Do you think my doctor, my whole doctor will just sit down to have a talk with you? Never.
The only thing we are here for is justice, nothing else.
Nataka justice.
Hatutaki your conversations.
Mimi nataka justice ya dada yangu tu. Justice tu.
Hii pesa nirejeshwe. I don't want to bother. Whether you love the side chick or not, I need my money back.
Sawa, tutaongea tujue venye itakuwa.
Unang'ang'ania sana kuongea tujue.
Kuongea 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 tangu za zile ni kuongea.
And the easiest way here ni kutoa kilicho cha wenyewe.
Eh. Refund back.
Kama utabaki bila, hatutaki kujua.
In fact, Bikenya is just helping you people. And you know what, Bikenya? This one is too much for me. I can't just still hold on, wait for them to get to turn back my money. Yeah, this sun is very extreme, too hot. I can't withstand this.
Unajua they should be, they should be quick as possible kwa sababu adhabu zenye zinawafuata ni kali zaidi na sijui kama watavumilia. Hmm? Sijui kama
Yes, sister.
Yes, my brother.
watastahimili hizo.
Kwa
Ita daktari awatoa hao macho hawa.
By the way, we are wasting time.
sasa hatuna, kwa sasa naweza wa.
Wangekuwa washatolewa macho hawa.